Walijaribu mambo yao, sisi tumekataa kabisa. Huyu jamaa wa vitandawili, mimi nilibeba 2007, Wetangula akabeba 2013, Kalonzo akabeba 2013, na Ruto tulibeba na yeye 2007. Ikafika 2017 mimi nikabeba, Wetangula akabeba, Kalonzo akabeba, na kuambia huyu jamaa mzito. Eh? Sasa tunasema alhamdulillah. Alhamdulillah kwa sababu Uhuru ametuondolea mzigo. Na yeye mwezi August atachoka tu. Hata kabla ya August. Lakini tulenge uchumi. Mheshimiwa Duale anapeleka mswada wa maana sana katika bunge. Kwa motion ya budget anataka aongeze, tulenge additional money for the drought sector. Ukamwe. Sisi katika Kenya Kwanza tunataka tushikilie uchumi, tuweke pesa pahali ina maana. Kwa hivyo tunampongeza wabunge wetu wa budget, wamesimama imara. We are going to be solidly behind them. Kenya Kwanza is the right government. Hii ingine ni ya kipindi cha lala salama, na vile nyinyi wenyewe mumesema vizuri sana, hata kama imebaki miezi miwili mitatu, utaenda wapi? Hata mimi nilikuwa vice president, nikakaa miezi mitatu, nilifanya nini? At that time, what can you do? Nothing. Kwa hivyo hata mtu akikwamia kule ama wapi, hapana. Na msidanganywe, Yatani walisema hapa ameharibu uchumi ya nini. Let me tell you, kwa sababu ni mtoto wenu. The truth of the matter, yeye alikuwa anapata orders from above. Na ukweli usemwe, he was getting orders from above. Hata akitaka kuandika kitu anaambiwa weka full stop haraka. Eh? So he was not in control. He's not in control. Kwa hivyo tukienda mbele, let us appreciate that tunataka serikali where people are in control. Na hiyo serikali ni ya Kenya Kwanza.